Walimu wanaijaza, huwa wanajaza kile kipengele cha tabia na mwenendo, utunzaji wa muda, sijui kutunza mali ya umma, sijui usafi wa mwili, sijui na mazingira. Those are some of the issues ambazo zinakuwa addressed kwenye kile kipengele, si ndio? Hizo ndio soft skills. Ukija huku mtaani utapongezwa ukiwa unaonesha kutunza muda. Ukizingua kwenye sheria na taratibu utakutana na askari, na askari kazi yake inajulikana. Ni katika harakati za kuhakikisha hizo soft skills zinabaki kwenye mstari wake. Kwa hiyo tunakubaliana ukweli kwamba mazingira ya nyumbani na ya shuleni ndiyo haswa ambayo yanatakiwa kutuongoza na kuhakikisha hizi soft skills tunakuwa nazo. Kwa hiyo wakati tupo hapa kama wahitimu watarajiwa na wale wanaoendelea na masomo, tunategemea kufunguliwa dunia kwa kwenda kwenye dunia ambayo kama tulivyosema competition ni kubwa. Wale ambao wana GPA ndogo au ya kawaida, alafu soft skills zao ambazo tutazijadili leo zipo vizuri, unakuta wanafanikiwa. Wakati wale ambao wana GPA kubwa lakini anafika mahali hawezi kuwa na vitu ambavyo ndo tunaviita soft skills, personal skills, 21st century skills, employability skills, basic, majina ni mengi, majina ni mengi. Wale unakuta wanafambo, wanapuyanga mtaani. Nadhani wote tunaweza kuwa mashahidi wa hii. Sasa twende kwenye kipengele hichi cha important soft skills that as graduate, specifically for the graduate from University of Dar es Salaam, kwa kweli kwa sababu kipengele cha kuwa competent hicho tulishapita, wengi wanatuamini, to be honest, sio? Nadhani wengi wanatuamini, lakini pia ukiwa tu level yoyote ya chuo kikuu, yani umefika chuo kikuu, kuna namna ambavyo kuna imani kubwa unawekewa, yani wanakuwekea watu kwamba huyu mtu ni graduate, huyu mtu ni wa chuo kikuu. Kwa hiyo ile imani ya kwamba you are intellectually good, hicho ni kama kipengele ambacho tumekifikia na tunakaribia kukivuka baada ya Mungu kuwajalia kugraduate. Na hongera kwa wale ambao labda tayari walisha graduate kama wako hapa. Number one, na mimi nilitamani kuianza hii kuisisitiza. Number one is communication. Aya. When we talk about communication here, sitaki kufundisha CLO kabisa, lakini I mean the appropriate use of verbal and non-verbal cues. The appropriate use of oral and written skills. Na kwenye CV huwa tunapenda kuisema kwamba we are good. Sasa hapa ili niwe clear zaidi, nitajielekeza kwenye vipengele kadhaa. One of the very important skill is that the ability to listen different instructions and different perspectives. To what extent wewe ni mwepesi wa kusikiliza different instructions, either za wale ambao unafikiri they can instruct and they can help you to reach somewhere, au your colleagues different view. Wewe kwa uwezo, kwa kiwango gani unaweza ukakaa ukamsikiliza, wewe ni Muislamu ukamsikiliza Mkristo anajenga hoja zake fulani fulani, na hilo isiwe kwako ni shida. Yeah, wewe ni mlokole kabisa na nini, lakini ukamsikia mtu anavoponda kitu fulani anaita na kafiri na nini, yani kwako isiwe tabu. Paying attention, kwa maana paying attention to instruction, lakini to the perspective specifically multi nini different perspective, tofauti na vile ambavyo unaviamini. Hii ni moja ya soft skill muhimu sana. Kuna aina fulani ya watu ambao huogopeka kuwa na uhusiano nao au hata ukaribu nao kutokana tu na msimamo fulani mkali wa aina fulani alionao. Yaani wewe kwako mwana CCM haikuondolei kuishi na wenzako kwenye taasisi fulani ambayo mmeajiriwa ambaye ni Chadema, sio?
Kutofautiana kwenye swala la bandari halikufanyi wewe mpenzi wako ambaye anaunga mkono kwamba tuendelee kwenye ubinafsishaji, wewe unasema hapana, haimaanishi kesho usiku hamtalala naye, hamtaongea mambo yenu ya kimapenzi, sio? Yaani hiyo isiwe issue kwako. Kama umefika kwenye kipengele hiki, tunasema wewe kwenye kipengele cha soft skill umeanza kufika mahali ambako unaweza kucompete kwenye dunia ambayo ni very competitive. Wakati fulani nilisisitiza kwamba hizi soft skills ni hizi ambazo tuzijadili, lakini hard skills ni hizi subject related. Tumeelewana? Kwa hiyo ni kama kompyuta na software zake, simu yako na zile application. Hakuna namna ambavyo simu yako itafanya kazi kama hizo application hazipo na hazifanyi kazi, si ndio? Kwa hiyo namba moja tunaongelea ni communication skills, na nimesema kipengele cha kwanza tulichoanza nacho ni listening different instructions na hiyo different perspectives. Lakini another one nimeshaisisitiza verbal and non-verbal. Kimsingi mtu anaweza kujua kama wewe ile jambo umelichukulia serious au hujalichukulia serious kwa sababu tu ya facial expression yako. Kwa mfano, uko kwenye interview, mtu akakwambia, akakuuliza swali, mara ya mwisho kufanya sex ni lini? Hilo swali it's like disgusting kind of question, si ndio?
My wife.
Sorry, nipo kwenye kipindi. Sorry, nilikuwa sijaweka simu silence. Kwa hiyo hizo non-verbal communicates a lot. Mtu anaweza kuwa anakuelezea jambo, lakini when you pay attention kwenye uso wake ukawa unajua unapata meaning zaidi ya ile anayokuambia. Kaka, naomba bana unitafutie connection ya kazi. Yaani mimi wewe nakutegemea na nakuamini sana, unaweza ukanisaidia, mimi ndio nimegraduate. Anapokujibu maneno yake na uso wake, unajua huyu anataka kweli committedly kukusaidia au la. Uweke matumaini asilimia ngapi, utamuona usoni. Hapa nilipo hivi ninavyoangalia hapa, unajua kabisa huyu anaye focus kunisikiliza na ana pay attention, lakini pia anataka kufikia malengo ya yeye kuwepo hapa leo, unaona kutoka usoni. Nikiongea kitu cha kijinga hapa nitaona kutoka usoni hata kama utaongea. Hiyo nadhani wote tunakubaliana na hiyo. Sasa ni focus kwenye hichi kipengele cha communication, ni focus kwenye social media. Is one of the very important communication platform ambapo inatudefine who we are. Siku hizi teknolojia imekuwa sana, na kimsingi interview hizi za kuongea zinakuwa za mwisho sana, ni za mwisho sana baada ya karibia. Yaani ukiona umeitwa kwenye interview, yani maana yake umebakiza step moja tu ya kupigiwa simu ya kuja kujaza mkataba. Kwa hiyo ujue hilo. So far kwa sasa mambo yalivyo. Siku hizi unaweza kupruniwa kwa uwe jina lako ukaulizwa hata tu utume Facebook account yako, utaje majina unatumia kwenye social media zako. Hiyo tu inatosha kabisa kuamua sasa tumchukue huyu tumwache huyu. Utoe namba yako ya WhatsApp. Anakuwepo tu mtu anafuatilia status zako. Status ya kwanza unasema ukimwona ex kakujia huyo ni sumu, usimjaribu. Ndio status ya kwanza. Ndio. Kesho yani hauna status zenye mantiki yoyote, ni ya kuchambana, kusemana, yani kusunga, nini? Kusengenyana, au kuna neno ile Kiswahili ni kigumu. Achana na kusutana, kuna neno lingine yani. Yote hayo. Kwa hiyo mtu akipitia Facebook status yako, akipitia ile page yako ya Facebook, akapitia Instagram yako, Twitter yako, anakujua wewe vizuri. Kwa hiyo akienda kwenye CV yako akisema interest yangu mpira, lakini vitu ulivyoviweka pale kwa kweli hakuna vitu vinavyoendana na mpira. Mpira huo okay, ni rahisi. Kwenye interest yako unasema pale wewe unapenda readings, yeah, readings or adventure. Kwenye status yako tangu mwaka huu umeanza Hakuna mahali umechukua hata kitabu vile kinasema employability skills ukakiattach pale pa ili angalau na wengine wasome kuonyesha kwamba you are reading. Hamna sehemu umeona kwamba ule mkataba unaofanya analysis kitu umeweka kwenye nani yako kwamba watu watausoma. Tafsiri yake ni kwamba kwa kutumia kipengele cha soft skills ya communication, platform zote kumbuka zinaweka taarifa zetu. Na bahati nzuri sisi kibinadamu, kabla hazijahitajika na kabla hujajua madhara yake, kuzitumia ni rahisi sana. Yaani wewe kutoka kwenye mazoezi pale, umetoka kuinua chuma ukafika pale ukakaa hivi, ukakaa kwa ile pembeni hivi, ukaweka msuli wako, ukapiga na boxer tu, ukatupia pale, ukapata likes na nini, it's fine to you. Sio? Umetoka pale kwenye swimming pool kuogelea na nini, na bikini chako mstari tu, umepita sehemu huku mbele na nyuma, umepiga pale hivi, unatumia pale. Alafu wewe unaenda kuomba kuwa mwalimu Tanganyika International. Labda bora hata Tanganyika International unaenda kuomba tu, unataka tu kwenye ualimu, uombe, unaenda kwenye interview ya ualimu au umeapply kazi ya ualimu. Umeapply kazi ya ualimu. Okay. Umeapply kazi ya ualimu in a certain second or primary school.